Zipo tetesi kama unazo kutupita huko.
Lakini watu walikuwa na maswali mengi kuhusiana na Jonathan Sowah wa klabu ya ambaye ni mchezaji wa zamani wa Medeama na Singida Black Stars.
Soa, yes. Hapo tunaenda kwa mujibu wa
Biashara, yes, kwa mujibu wa uongozi wa Singida Black Stars, Masanza amebainisha kwamba tayari waliruhusu mazungumzo kati ya mchezaji na viongozi wa Simba. Tayari biashara imeshaisha na ambacho kimefanyika, Singida hawajafanya biashara yoyote, hawajapokea chochote kutoka.
Yaani hawajapokea kiasi chochote.
Lakini ambacho tunakiangalia, amesema kwamba mtu ambaye anaisimamia Singida Black Stars, mlezi kwa maana ya Mwigulu, Dr.
Mlezi.
Mwigulu Nchemba, amesema kwamba yeye amefanya mazungumzo na rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club kwa maana ya Mohamed Dewji. Kama unakumbuka, Dewji ni miongoni na kuibia sahihi siri Bravis kwenye ile bodi ya wajumbe wa Singida Black Stars kuna mdogo wake na Mo Dewji.
Ndio. Ndio. Kisa anatokea mitaa yenyewe ile.
Na Mo ametokea Singida. Kwa hiyo hata kwenye uwanja nafikiri na yeye kahusika kwenye ule wa Airtel ule wa Singida.
Bana ule wa Airtel.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo biashara imefanyika na Jonathan Sowah msimu ujao atakipiga kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bana nani yule wa Kenya yule ambaye ametoka kwenye timu ya taifa, ameondoka, amekuja Tanzania kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya mambo katika kikosi cha Simba.
Yes, nafikiri ni mchezaji bora sana na anacheza kwenye eneo la kiungo cha safu ya ushambuliaji, lakini Bajaber ukitazama aina ya timu ambayo alicheza nayo ya pale Kenya ana kiwango bora sana, lakini kila ambacho anatamani kukiona ni kwenye eneo la pre-season.
Kiungo.
Kama unakumbuka leo Azam FC wameanza na Simba na wenyewe nafikiri siku ya Jumatano ndo
Pengine ndo wanasafiri.
watapata muda wa kuanza kambi yao. Kwa hiyo mchezaji kama amekubaliana na timu na kuna mchezaji kachukua nafasi yake kwenye timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo biashara imeisha, Simba wako serious kwenye dirisha la usajili na wamesema kabisa kama masaa 9 yaliyopita kuna kitu alikichapisha kwenye mtandao wa kijamii kwamba
Mambo yameanza bana.
mambo yani sio muda mrefu biashara wataanza kutambulisha Simba.
Kama alivyosema Ahmed Ali kwamba tayari kuna nyota wamesajiliwa, lakini kilichobaki ni utambulisho. Hiyo ni taarifa ya Mohamed Bajaber ambaye yeye inatajwa ameondoka katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, akisafiri kuja Tanzania kwa ajili ya kumalizia taratibu za kujiunga na Simba, lakini pia aweze kusafiri na kikosi hicho siku ya Jumatano kwa ajili ya pre-season. Lakini nafikiri muda unatosha, tuishie hapo katika tetesi za usajili.
Na watu kwa kutamatisha tu, Mohamed Bajaber anafananishwa na Omar Marmoush. Sijajua ni kwa ajili ya appearance au vitu vingine.
Haya. Ameridhia kujiunga na kikosi cha Wanakino Boys wa kusanya mapato kutoka Kinondoni, Dar es Salaam. Maxio anakumbukwa zaidi ya kipindi chake kama kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambapo aliiwezesha timu hiyo kufuzu michuano ya CHAN kwa mara ya kwanza mwaka 2009, ambapo walikuwepo nyota kina Musa Hassan Mgosi kama tulivyomzungumzia hapo awali. Ni CHAN ya kwanza ambayo Tanzania alipata nafasi, alikuwa kocha mkuu. Pasina shaka weledi hupo, naweza akawasaidia kwa japo sio kwa
Yani mimi ambacho Braves nakihitaji, wampatie kile ambacho anakihitaji wachezaji.
maana kwa sasa sio mtu ambaye ataweza kukimbizana mara nini, mara kimbizana na viongozi mara nini.
Yes.
Maana akisema nahitaji hiki apatiwe, ama kama apatiwi basi apewe utaratibu kwamba hatukupatii ama hiko hivi na hivi.
Yeah.
Isije ikawa kama kwa Hans van der Pluijm ambaye masuala yake alikuja kuwa kama vile katika kikosi cha Singida.
Yeah, na KMC yani miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikipata walimu bora sana. Mtu kama Maximo ambaye wamemsajili zaidi ya miaka 60, experience yake kwenye soka na sio mgeni kwenye kufundisha ligi kuu Tanzania, alipita Young Africans. Kwa hiyo ni aina ya mwalimu ambaye watapaswa tu kumpatia kile ambacho anakihitaji, aina ya wachezaji ambao wanawahitaji ili waweze kufanya vizuri.
Ndio. Ni kila ambacho kimejiri katika mitaa ya Kinondoni. Kule Dodoma bana, Mecky Maxime wamesema hapana, inatosha.
na benchi lote la ufundi, akasema inatosha, na kwa sasa taratibu zote zinaendelea kwa ajili ya kupata benchi jipya la ufundi, akiwemo pia kocha mkuu, kwa sababu wamevunja kila kitu na klabu imebaki wazi kwa sasa. Imebaki na baadhi ya nyota wachezaji pamoja na viongozi wengine, lakini kwenye swala zima la benchi la ufundi wamefutilia, imeisha.
Yaani biashara imeisha. Sio tu Dodoma, pale Mwanza kata raia Baba Isaya hayawi hayawi yamekuwa bwana, wamemwambia inatosha, na anayetajwa kuchukua mikoba yake ni wa Kenya.
Yes, Pamba Jiji inatosha, wamemwambia inatosha.
Kapita pale biashara, kapita Kagera Sugar, mambo ameenda ndivyo sivyo.
Dodoma alipita pia Francis.
Kapita pia Dodoma Baraza. Tunaweza tuangalie kama na kwangu mimi binafsi alipaswa kusalia Felix Minziro kwenye kikosi cha Pamba Jiji.
Ndio manake akupewa muda wa kutosha.
Nafikiri yes, amepewa muda wa kutosha na kile ambacho amekionyesha kwenye michezo. Ukimtazama Pamba Jiji kipindi anachukuliwa na mtu kama Minziro kwenye benchi la ufundi, watu wengi walikuwa washakata tamaa kwamba huenda Pamba Jiji akashuka, lakini alikuja na mpango mkakati akafanya vizuri, alama 34, kamaliza kwenye eneo ambalo hajacheza playoff. Ni kitu bora sana ambacho Minziro alikifanya. Nafikiri Minziro ni kama naweza nikatolea mfano ni sawa na fundi ujenzi. Fundi ujenzi Bravis ni ngumu sana kulala njaa.
Bwana, tuhamie katika kikosi cha wanajiita Purple Nation ama Mbeya City ambao wamepanda daraja kushiriki ligi kuu baada ya kumtangaza Ibrahim Ame, lakini pia na kuwaacha nyota kadhaa. Leo wamemtambulisha mchezaji mwingine ambaye atakitumikia kikosi hicho kwa maana ya Kevin Kingu Pemba. Huyo alikuwa ni nahodha kikosi cha Tabora United, beki wakati raia wa DRC Congo, ametambulishwa katika kikosi cha Mbeya City, kwa hiyo atakitumikia kikosi hicho, lakini wakawa wamesema saa 2:30 na tunavyoangalia sasa hivi muda wetu, muda umefika na nusu sasa hivi.
Nimeona.
Eliud Ambokile ambaye yeye karia yake ya soka amecheza sana katika kikosi hiki, hatimaye amerejea tena katika kikosi cha Mbeya City.
Striker.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zimekamilika katika usajili. Haya, ni muda sahihi tuelekee kimataifa walau kufupi zaidi. Tunaanzia barani Afrika, muda sio rafiki. Shirikisho la soka Afrika CAF limepanga kufanya draw ya hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho hapa Tanzania jijini Dar es Salaam, ambapo CAF imeamua kufanya draw hiyo kabla ya Agosti 12, 2025. Awamu ya kwanza ya mechi za mashindano hayo itakuwa ni Septemba 19 hadi 21, huku mechi za marudiano ikiwa ni kati ya Septemba 26 hadi Septemba 28. Ni neema nyingine hii, Elia.
Yes, nafikiri viongozi wa CAF lazima tuwape kongole kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Motsepe ukitazama tangia aingie madarakani, kuna namna ambavyo hata timu ambazo zinashiriki kombe la dunia kwenye aina ya jinsi zinavyofuzu, kuna namna ambavyo amekuja kufanyia maboresho.
Tutamatishe na taarifa ambapo kwa Afrika ambapo uongozi wa klabu ya Vitalo ya nchini Burundi umethibitisha kumsajili kiungo wa zamani ya kikosi cha Simba pamoja na Yanga bila kusahau Geita Gold, Said Ntibazonkiza ambaye atakitumikia kikosi hicho kwa msimu unaokuja. Lakini kule Uingereza, timu ya wanawake ya Uingereza ikitoa ubingwa mbele ya Hispania kwa mikwaju mitatu ya penalti kwa moja mara baada ya dakika 90 kutamatika kwa sare ya mabao ya bao 1-1. Tetesi za usajili na sajili zilizokamilika ni kwamba Luis Diaz kutoka Liverpool amejiunga na kikosi cha Bayern Munich kwa ada ya uhamisho ya euro milioni 65.5 akitokea Liverpool na kujiunga na kikosi cha Bayern Munich. Tunamatisha na jumbe kama tatu hivi. Muda sio rafiki.
Yes, kama ulivyosema muda sio rafiki na jumbe ziko nyingi. Juma Msabila, nimeona ujumbe wako, tuma mara moja ili na wengine tupate muda wa kuwasoma. Michezo, anaitwa Lushige kutoka Bushishi Mambali, anatakia Yanga maandalizi mema. Anaitwa Jonas Nkamba kutoka Mhogwe, anatakia usajili mwema, akiangalia Soa ataua wapinzani. Ameandika namna hiyo. Michezo ni msome kama Shigela Nkina kutoka Milao, hao Singida wanajitahidi sana, Inonga wamrejeshe mwakani, kazi ipo Singida, mbona watatoka sawa. Ameandika namna hiyo. Anaitwa Rama JR Kutoka Kasenga Uyui, Taifa Stars tuna taifa zuri mno tena kwa uwezo wa kukompiti na timu kubwa kama South Africa, Morocco, hata mataifa yaliyotuzidi kiwango, ila inahitaji kazi kubwa sana ikiwemo kujituma kwa wachezaji uwanja na uwanjani na uboreshaji wa kimbinu ili tuweze kufanya vizuri. Kila laheri Taifa Stars, support ipo nyuma, pambaneni taifa letu. Ametamatisha namna hiyo, na mimi Bravis.